Nataka nikuulize kwamba je, ulishawahi kujiuliza swali hili kwamba kwa nini unapo move on ukamwacha yule mpenzi wako, ukamsahau, ukampotezea, ukaamua sasa kuanza kuishi maisha yako, hiyo hiyo ndo hatua yule ambaye ulimwacha anaanza kurudi kwenye maisha? Ni kitu ambacho kimekuwa kikiwachanganya watu wengi kwamba anasema hivi kwamba nilikuwa nimeshaanza kumsahau, lakini mara ghafla akarudi kwenye maisha yangu. Nilivyomkubali tu alikuja akaniumiza tena. Nataka nikwambie kwamba kwenye system ya ubongo wa mwanadamu huwa kuna kasumba ya kukariri matukio, kukariri mfumo na mwendelezo wa jambo. Mpenzi wako ulipokuwa naye, inawezekana alikuwa amesha kuchoka, amesha kuzoea, ameshaona kila unachokifanya ni kama usumbufu. Ulipomwacha, ina maana ulimwachia uhuru, mwachia nafasi, na akaanza kutambua thamani yako. Akaanza kuyakosa yale mazoea. Kitu ambacho umekizoea sana huwa kinashuka thamani. Mwisho wa mwisho unakipotezea na unakiona usumbufu. Lakini kinapotoka tu kwenye maisha yako unaanza kukimisi, unaanza kukiona ni cha thamani. Chukulia mfano wa kawaida tu, unaweza uwe na pesa, ukiwa na pesa nyingi unaanza kuitapakanya, unaanza kuitumia ovyo kwa sababu hutambui thamani yake. Lakini inapoanza kuisha unaanza kulia, kuhangaika, kuteseka na kile kidogo kilicho nacho, sasa unaanza kuwa serious nacho ili ukibudget. Inawezekana ulikuwa na nguo nzuri, unazipenda, unazivaa ovyo, lakini zinapoanza kuharibika, kupungua, unaanza kutambua thamani. Kwa hiyo kumbe kwenye maisha ya mwanadamu huwa kitu kinapoanza kuadimika huwa kinapanda thamani, kinaanza kuonekana bora, kinaanza kuumiza vichwa vya watu. Ndio hivyo hivyo mpenzi wako inawezekana baada ya kuanza kumove on, kumwachilia ndani ya moyo wako, kumpa nafasi ya kuishi peke yako, na wewe kuanza kupenda maisha yako, kujijali, kujithamini na kurudisha ile nguvu yako iliyokuwa imepotea, basi anaanza kurudi. Ndio maana nataka nikwambie kwamba lazima uwe tayari kufanya maamuzi ya busara pale yule mtu aliyeondoka kwenye maisha yako na akatamani kurudi. Watu wengi kwa sababu na wao walikutwa na kitu cha ghafla bi, huyu mtu nilikuwa nimemwacha, mbona akarudi ghafla? Unakuta unachanganyikiwa, unateseka, unaumia, unaanza kujiuliza maswali. Mwisho wa mwisho unamkubali kirahisi. Ukishamkubali kirahisi, kumbe yeye alikuja apime. Ajue, je, huyu bado ananipenda? Bado ananijali? Je, nikirudi kwenye maisha yake ana uwezo wa kunipokea? Sasa ukiwa ni mtu wa pressure, ni mtu ambaye unampokea kwa bashasha na kupoteza mwelekeo, atakuja kuumize tena aondoke. Maisha hapa duniani, unapotokea ukakutwa na jambo hilo, anaporudi kwanza tengeneza mipaka, asirudi kwa spidi. Kwanza tulize mzuka, ujihakikishie kwamba alipokuja kwa mara ya pili ameacha zile tabia za mwanzo, hatozirudia tena, amekiri na amesema haitojirudia tena. Nataka nikwambie kwamba maisha hapa duniani, ukiwa ni mwepesi kupokea kila kitu kinachokuja kwenye maisha yako, vingine utapokea sumu, vingine utapokea matatizo, vingine utapokea changamoto, vingine vitakuja kwa ajili ya kukuua ila sio kuokoa. Nataka nikwambie kwamba kabla ya kupokea kitu, kiweke pembeni, kifanyie ukaguzi, kichunguze, hakikisha kwamba ni salama ndo kije kwenye maisha yako. Maisha hapa duniani sisi sio dampo ya kupokea kila uchafu unaokuja kwenye maisha yetu. Lazima tutenge kitu safi kije, kichafu kiondoke. Muda mwingine kwenye maisha usije ukajihukumu kwamba nimemwacha mtu, nimemtenga mtu, nimempotezea mtu, kwamba ni hukumu. Hapana. Kumtenga mtu ambaye hakufai, kumuondoa mtu kwenye maisha yako, mtu ambaye alikuumiza, kukataa kupokea kitu ambacho hujakikubali ni system ambayo umeumbika nayo, lazima uitimize ili vitu visivyo sahihi visije vikakudhuru kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani kwa nini wanateseka, wanahangaika, wamekuja kuumizwa na kutendwa na kukoseshwa la hapa duniani? Ni kwa sababu wamekuwa ni wema kupitiliza. Umekuwa na moyo wa upole kupitiliza. Umekuwa na moyo wa kutengeneza amani kupitiliza. Muda mwingine usikubali kila kitu kirahisi, usiwe mpole kupitiliza. Ndio maana wanawaambia kwamba kuwa mpole kiasi, kuwa mnyenyekevu kiasi, usipende kupitiliza, penda kiasi, thamini mtu kiasi, mpe mtu nafasi kiasi. Unapofanya jambo lolote kwa kupitiliza, in excess, hilo jambo linaleta madhara makubwa kwenye maisha yako. Anza leo kuwa ni mtu ambaye ni mid, mtu ambaye ni not exceed.
Ni mtu ambaye havuki mipaka na kupitiliza, bali mtu ambaye ana balance kila situation, anafanya upembuzi kwanza kabla ya kufanya maamuzi. Asante sana, see you on the next lesson.